Sisi tusikie baadhi ya watu tusoma kwenye mitandao, mtu akaa kwenye mtandao anamtukana mtu. Uislamu umekataza kutukana. Hata unayemtukana akiwa ni mtoto mdogo hairuhusiwi. Matusi ni haramu. Haifai kumkashifu mtu na kuudhalilisha utu wake. Haifai tatabu'ul aurat katika Uislamu, mtu kufuatilia fuatilia aibu za watu na kasoro zao, afanya nini, enda wapi, ana nini, ukaweza kumchimbua mtu, haifai. Sasa haya ndio yaliyojaa kwenye mitandao, mambo ya dhulma na uadui. Atukanwa mtu baba wa fulani au mama wa fulani kwa matusi ya nguoni. Mimi nakuuliza swali, lau kama wewe wajua kwamba fulani anatukania babangu matusi ya nguoni, anamdhalilisha na mimi nipo, wewe utamfanya nini kama una nguvu? Sasa vipi jambo la kiongozi mtawala wa nchi asimame mtu aanze kumtukana mwingine? Sasa kama kuna dini inaruhusu mambo hayo na upuuzi huo, Uislamu hauruhusu jambo hilo. Sisi kwenye Uislamu hatuna mambo hayo. Upumbavu wa aina hiyo kwetu hakuna. Uko huko kwingine kwamba huyu anatukana atukane tu, asichukuliwe hatua zozote. Wewe mzazi mkanye mtoto wako. Wewe mlezi mkanye mwanao unayemlea, asitukane watu, kwa sababu ukimtukana baba au mama wa mtu, mwanao akimtukana mzazi wa mtu, basi siku ukitukanwa na wewe usilalamike, bali ukichukuliwa hatua au yeye akichukuliwa hatua usilalamike. Sasa inakuwaje tunabadilisha mizani sisi? Tumeona mtu atukana atukana atukana, baba yake yupo, mama yake yupo, jamaa zake wapo, hawamkatazi. Anapotiwa nguvuni sisi tunalalamika, ah, mwanangu mwanangu mwanangu, wewe una wazimu. Sasa haya ndiyo yaliyopo sasa hivi. Lakini wewe wafanya shughuli zako, wenda warudi, wafanya biashara zako, wewe enda shambani kwako kulima, wenda kwenye mifugo yako, wenda kazini ulikoajiriwa, wafanya mambo yako. Humbughudhi mtu yoyote wala huzungumzi lolote kwa dhulma, hakuna atakaye kudhulumu. Lakini haya twayaona sisi, hatujaambiwa huko na kule, twaona baadhi yao wanashiriki katika baadhi ya mambo mabaya. Katika kipindi kilichopita kuna watu walishiriki katika mambo mabaya kabisa na wakayaunga mkono. Leo wamegeuka, wanajifanya.